Kwa mujibu wa takwimu zilizobainishwa katika mkutano wa mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusiana na maradhi ya surua, Ebola, COVID-19, afisa kitengo cha elimu afya Bi Khadija Ali Khamisi amesema imeonekana kuwa miongoni mwa sababu ni kundi kubwa la watoto hawajakamilisha chanjo ya pili ya surua.
Watoto wengi wamepata dozi ya kwanza, dozi ya pili kuna asilimia ndogo sana ambao watoto wamepata, kiasi kwamba takwimu zinasema dozi ya kwanza wamepata watoto 73%, wakati dozi ya pili L1 na 2 wamepata watoto 49%.
Akifungua mafunzo hayo, naibu waziri wa afya Mheshimiwa Hassan Khamis Hafidh amewasisitiza waandishi wa habari kuongeza kuelimisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali ya afya.
Yapo na tunatakiwa kuwalinda wananchi wetu dhidi ya maradhi haya. Haya wanapojua waandishi wa habari watawapa wananchi, hata wananchi ataacha kulalamika. Kwa hivyo huu ndio muhimu wa waandishi wa habari kuweza kujua jambo ambalo wanalifanyia kazi.
Katika kuhakikisha maradhi ya surua yanadhibitiwa, Wizara ya Afya itafanya kampeni ya chanjo mchanganyiko nyumba kwa nyumba kwa ugonjwa wa surua na polio kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi Novemba na kuomba wananchi kutoa ushirikiano.
Watoto tutachanja chanjo ya surua, lakini tutachanja chanjo ya polio. Wakati tunakuja kwenye majumba yetu humo, tunaomba sana wananchi wasije wakashtuka. Hili ni jambo ambalo tumeshafanya uchunguzi, halina shida yoyote. Tunakuja kumchanja mtoto kumsaidia ili asipate maambukizo ya surua, lakini asipate maambukizo ya polio.
Takwimu za surua hadi kufikia mwezi Oktoba, kuna wagonjwa 81 waliolazwa katika hospitali na vituo vya afya Unguja na Pemba. Ni Juma Mbaruk, ZBC.